Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Pale unapogundua mpenzi wako ameanza kuwa mbali, ameanza kwenda mbali, ameanza kupoteza hamasa juu yako, fanya haya matatu haraka sana. Cha kwanza, sitisha. Ikiwa na maana gani? Weka kama pause. Pause ni kama pale ulikuwa una play mziki alafu unaweka pause, yani yale mahusiano yasitishe kwa muda. Hii itaongeza hali fulani ya kuanza kukutengenezea thamani, yani inabidi utengeneze mazingira fulani ya withdraw, kujitoa kwanza, kujiengua kimawazo, kihisia, kimwili. Hii itakufanya uwe private, uanze kutengeneza na kujitengeneza na kujitia nguvu ya yale maumivu yaweze kuondoka, kwa sababu kadri unavyozidi kujiweka, kuzidi kuumiza hisia juu ya kile kitu ambacho unakitafuta, basi utazidi kujiumiza. Lakini cha pili, you have to distract yourself. Lazima utengeneze vitu ambavyo vinakufanya usizidi kuyakumbuka yale mahusiano. Kumbuka there is no absolute no urgency in any interaction with a man au with a woman, lakini lazima uweke distraction ya aina yoyote ambayo itakusaidia, labda kama hobby, labda kuna kitu unakipendelea, unapenda kuangalia kipindi fulani, unaweza unapendelea labda kujitoa au kujitolea kwenye jambo fulani. Sasa hii itakufanya uwe busy, usiweze kukumbuka yale mahusiano hata kidogo. Lakini cha tatu, lazima umanage your mixed emotion when he doesn't get in touch, he does get in touch. Pale inapotokea sasa uweze kumanage ile emotion. Je, unatengeneza mazingira gani pale inapofikia akaanza kukupigia? If you give him a space, he will naturally start to get curious about you. Pale unapo, ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano, sasa ukampa nafasi, unapomwachia uhuru, hapa ataanza kutaka achunguze ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Inawezekana ataanza kukupigia, ataanza kutengeneza mazingira ya kurudi. Sasa lazima uwe tayari kuwa strong, kutokuwa na negative emotions, kutokuwa na mawazo hasi. Anza kujijenga na kuwa confident, kujiamini. Uwe tayari muda mwingine kutengeneza mazingira hata ya kuzidi kumweka mbali zaidi, ili azidi sasa kuumia zaidi juu yako. Nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote yakiendeshwa na wewe jinsi unavyohitaji, ya kuwa mnyonge, mdhaifu, mlegevu na mtu ambaye huwezi ukachukua hatua, bado kila siku utakuwa ni mtu ambaye huwezi ukatengeneza mvuto kwa mpenzi wako. Mvuto unatokana na ile nafasi unayoiweka kati yako na mpenzi wako. Mvuto unatokana na ile hali ya kumpa uhuru mpenzi wako na kuendelea na maisha yake. Mvuto unatengenezwa na ile hali ya kuanza kufocus zaidi na mambo yako kuliko kuzidi kumfuatilia na kumwandama mpenzi wako. Mvuto ni kitu ambacho kinatokana na kulipa gharama ya maumivu, lakini gharama ambayo itakufanya baadaye unakuja kupata furaha kwenye mahusiano yako. Usipokubali kulipa gharama kwenye maisha, hautopata chochote cha thamani kwenye maisha. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.